Nazijua na nimekaa nchi zote nimekaa.
Mwongo. Sio kweli we. Wewe sasa hivi ni mzee wa fix, mimi namwamini huyu bwana, mimi sikuamini.
Mimi nimeishi Afrika yote.
Anakuuliza Chadi, Chadi, Chadi. Nchi ya Chadi.
Chadi kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa Richard. Yule Richard ndio alikuwa mwenye nchi ile, akamkatisha mwita Chadi, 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 Chadi.
Hadi Chadi mpaka ikabeba maana ya
Lakini Richard ndio mwenye nchi yake ile.
Mauritania.
Mauritania si yule alikuwa anataniwa sana kwa mwita hilo Mo, walitania kila saa hilo Mo.
Misri.
Misri alikuwa anakaa nani mili. Dada moja akaitwa Mili.
Morocco.
Asa Morocco hapo. Moro na Ko ni mtu na ndugu yake. Moro ni mwanamme, Ko ni msichana. Ndio walikuwa wanaitwa Morocco, hadi gari zao wakaziandika Morocco.
Nigeria.
Nigeria walikuwa wanapenda sana kulia, yani ikifika asubuhi kwamba nyinyi nini kila saa mnalialia tu.
na Nigeria tu.
Tukaswa Nigeria.
Na
Wewe bwana kiboko. Kameruni.
Kame si ndio kuna ukame kule. Hata lulu ipate, yani ukame kabisa.
No, jangwa.
Tunasema kame rudini tu kwenu.
Algeria. Algeria.
Algeria na Nigeria sasa baada ya kugombana yule mtu na dada yake. Ndio mwingine akauka akauka. Ndio kwa Nigeria.
Sasa hiyo Mwarabu na Mswahili.
Ndio mwingine Nigeria, mwingine Algeria. Walizaliwa baba mmoja mama mmoja, lakini mmoja mweusi mmoja mweupe.
Tanzania.
Tanzania sikuwepo kuitanza. Tanganyika kwanza alikuwa Tanganyika na Zanzibar. Tanganyika alitoka kule kwao kule ndo akaja hapa huyu Mtanga, mtoto wa Kitanga na Mnyika walikuwa ni ndugu. Mtanga na Mnyika walikuwa ni ndugu.
au Mnyika hiyo alikuwa chama cha siasa.
Wakaitwa Nyika. Ehe. Na kule Zanzibar kuna dada moja anaitwa Zainabu.
Naam, ni mtoto.
Alikuwa anapenda sana kukaa baa.
Hapo nyingi nasema mnakuwa wote, mnakuwa fix.
Ngoja, huyo Zainabu alikuwa
Kila sehemu mnakwenda kwa wote, kwa wote kwani?
Hapana, huyu ni rafiki yangu.
na mbona mimi naenda kaa sehemu moja.
Kenya.
Kenya sasa Kenya wale walikuwa wanaitwa Kinya. Yaani kuna mtu mmoja alikuwa na kila kitembea na kunya, kila kitembea na kunya, kila kitembea na kunya.
Wakamwita
Wakasema hii nchi ya Kenya, maana sasa walikuwa kuna baridi kali, wakawaje wanaganda.
Uganda. Mpaka Uganda. Botswana.
Botswana kuna ule bosi na ule twana, yani bosi na mtwana. Ukopo tajiri na maskini, Botswana.
Zimbabwe.
Ngoja kwa taratibu. Zimba na Bwewe walikuwa marafiki nao. Umeona ule Zibwele sasa alikuwa mtu wa kudekadeka anaitwa yule Bwege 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 ndio ile kaitwa Zimbabwe.
Okay. Okay.
Wewe nchi zote hizo mimi nimeishi.
Msumbiji. Msumbiji.
Msumbiji. Siko watu wanaenda kuiji zamani kabla hata ya maka. Kwenda
hata Makonde wengi wale Makonde
Waka Nigeria
sasa ndio tukaiji kule, ndio wakaitwa
walikuwa na kuishi
wengine hawakurudi, wenye kurudi.
Msumbiji, tukaiji kule.
wanakwenda wanaishi kwa Msumbiji,
South Africa
Huyu anajua.
Msumbiji. Ni kweli kwa sababu mimi mwenyewe nina mwanamke Mmwela. Alikuwa anakwenda sana Mtwara.
Sasa
Sasa Msumbiji ndio kuiji wanarudi.
Ile Afrika Kusini iko bondeni. Ndio kaitwa Afrika Kusini, nchi yao iko bondeni. Ndio mwisho kule, kwa sababu ukienda South Africa, sisi tunaendaga, unakumbuka?
Mwisho.
Wakati tunaendaga kule South Africa, tunadumbukia chini.
Ndio maana yake.
Sasa kule chini South Africa kule kuna mabarafu. Chini huku kuna barafu, kulia kuna moto kishenzi. South Africa pale watu ukifika Joburg, ukifika pale Johannesburg, nimekuchanganya kutaja Joburg. Johannesburg pale ndio nilipomtoa rafiki yangu huyu.
Okay.
Nimefika nchi zote.
Haya basi. Mimi nataka nimalizie na Somalia.
Somalia. Yeah.
Huyu ndio kakaa sana.
Samu Habiba ndio nimezaliwa.
Bali Somalia kakaa sana.
Kuna rafiki yangu anaitwa Samu. Ukimpiga kidogo tu analia. Kidogo tu analia.
Somalia tuanze kusema Somalia, sisi ndio waanzilishi, sisi ndio
Ndio Samu. Samu linalia, Samu linalia.
watu wakaunganisha Somalia.
Ndio Somalia.
Uingereza.
Hiyo nje sasa, nje
Sasa Uingereza si Ulaya sasa hiyo.
Ulaya.
Sisi Afrika ndio tumekaa sana.
Ulaya wanapenda kuigaiga wale, wanaambia watu wa kugeza geza, ndio kaitwa Uingereza. Leo kwa Afrika sasa. Uingereza atakwambia kesho na
Maana wanageza geza.
Okay, wote Afrika.
Kila kitu wanageza, kila kitu wanageza.
Sudani.
Kuna nini hapa?
Suda na Dani walikuwa wapenzi.
Marafiki
Wapenzi mtu na mtu mwanaume.
Wapenzi kabisa. Suda ni mwanamke na Dani ni mwanamume, ndio akaitwa Sudani.
Kwa sababu walikuwa wanapendana sana.
Maneno mnatoa wapi bwana? Maneno mnatoa wapi?
Walikuwa wanapendana sana kwa hiyo
Vipi ndugu yangu?
Bwana.
Sababu mzee kaishi sana South Africa huyu jamaa.
South Africa kwa sehemu gani?
Nimekaa Pretoria.
Pretoria tulikutana naye Durban.
Victoria
Nimekaa Jozi.
Jozi.
Jozi. Sasa anaitwa teacher.
Mwanangu, mwaka gani ilikuwa?
Kuanzia 94, 95 mpaka 97.
Na lazima na mtoto wa Kizuru.
Wale waliorudishwa ndio mlirudishwa kipindi kile wenyewe.
Mimi sijakurudishwa na ndege moja.
Sasa.
Hapana.
Hao ni mwenyewe.
Lakini na mtoto wa Kizuru. Kule kuna watoto umeacha.
Watoto siache.
Uweze kupata.
Unakumbuka?
Ukiacha watoto ukizaa na wa South Africa, mtoto umpate. Sasa utapoteza vipi ndugu
Wanamchukua, wanamng'ang'ania.
Sasa.
zako?
Leo ng'ang'ania wanakuua.
Ndugu zako.
Okay, nimekuelewa.
Na ukileta kumng'ania sana mtoto
Wanakuua.
Wanakuua.
Sasa huyu ndio teacher.
Ni kweli eti.
Huyo ndio teacher.
Bana, mimi nataka nipatie hii habari.
sasa
Nipate habari leo, nishibishe. Ni kweli South Africa mtu kama akihitaji akitaka kuibia, lazima akupige kisu. Yaani hata ya ndogo tu.
mara nyingi nisikilize, wabongo wanakuibia na wakupige kisu, ila wenyewe wale walangilangi wale kutoka South Africa,
Warangirangi.
Ndio.
hii mambo kabana kama sisi tunavyokabana, unakaba unalala, watu wanakuacha umelala na kufokoa, wale hawana ujanja huo, hawana
Hawawezi. Hawapigi ngeta hao.
Hawana.
wao wakupiga kwanza kisu ulale, na sio waguse peke, wale wanaua kwa sababu
Utepete.
Wanaua.
visu vyao wanapiga hapa.
Mishipa ile.
Wanapiga hapa. Ulale ndio wakuchukulia
Na wana namba zao wana.
Ah.
Share
Wewe si baharia, wewe baharia sana.
Tumekaa sana.
Poa wanangu teacher.
Mimi hapa ndo Tunajipanga safari, tunataka turudi mimi na rafiki yangu.
Pamoja sana. Bwana kipindi kile bwana watu wazima sasa hivi. Asante sana bwana. Kipindi kile wakati kwenye meli, mlikuwa mnajificha sehemu gani mpaka mnafika nchi
Huyo ndo teacher.
Kwenye gamla chini huko kwenye injini. Tunakaa kwenye Kule hamna moto.
Sasa kuna moto kule.
Wewe mule mimi nilikaa mule mwaka 94.
Wakati mnaenda
Tunaenda safari yangu ya South Africa hiyo, nilikaa chini ya injini hii mimi hapa. Moto mkubwa kwa kweli, lakini nilivumilia. Mimi nilikuwa na
Kuna joto, lakini navumilia kwa sababu mateso unayapata huku, wala ukateseke mbele.
Alafu mimi nilikuwa mweupe kushinda wewe.
Eh bwana.
Oili
Sema lile joto kule.
na oili.
Leo kwa fiksi. Jamani, kwa leo hatuna la ziada. Nilikuwa na watu wangu leo ambao ukikutana nao lazima utacheka. Na ukicheka ndo furaha yenyewe. Na furaha yenyewe ndo sikukuu yenyewe. Na sikukuu yenyewe ndo Idi yenyewe.
Nenda mtoni mtonganya sasa. Urudi kesho kutwa.